Kikao baina ya mbunge wa Kigoma Ujiji Zitto Kabwe na wafanyabiashara wa Manispaa kilichotarajiwa kutoa suluhu kamili ya mgogoro wa utekelezaji wa sheria ndogo ya ongezeko la kodi kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 50,000 kimeshindwa kufikia matarajio ya wafanyabiashara na kubaki kutoleana maneno makali miongoni mwao. Hali hiyo imetokea baada ya Zitto Kabwe kutoa alichokiita mapendekezo mbele ya wafanyabiashara hao kisha kuondoka bila kusikiliza hoja zao. Jacob Ruvilo anatuarifu.
Zitto Kabwe aliwasili majira ya asubuhi ukumbi wa mikutano wa manispaa na kusoma mambo matatu aliyoyaita ushauri unaopaswa kutekelezwa na manispaa, ikiwamo kulipa fidia ya vibanda ili kuvirejesha katika miliki yao pamoja na kushusha kodi inayolalamikiwa na wafanyabiashara ifikapo mwaka mpya wa fedha Julai mosi 2018-19.
Hii itapunguza unyonyaji unaofanywa sasa kwa wafanyabiashara na kuwapunguzia gharama za kufanya biashara. Tatu, manispaa irejee tozo mpya kwa kuzishusha mpaka shilingi 30,000 kwa mwezi kwa masoko ya Mwanga na Kigoma na shilingi 20,000 kwa masoko ya Gungu, Nazareti na Buzebazeba na maeneo mengine.
Alimaliza na kuondoka pasina kupokea mawazo wala jambo lolote, jambo ambalo lilizusha mitazamo tofauti kwa wafanyabiashara.
Hakuna taarifa kama amri. Umewaita watu, wanakusikiliza na wewe unawasikiliza.
Soko yote. Si tufungie. Habari ya kufungia. Si hatuna shida.
Sasa hivi.
Baadaye wakatoa tamko juu ya mapokeo katika kikao hicho.
Kama angekuwa amekuja kataka tushirikiane, tushauriane, tungejadili tukaona kwamba je, ina tija. Lakini kama amekuja kwa maelekezo kama haya, kwanza anaongea kama anaongea na wewe.
Kikao cha leo tulitaraji ndio kuelekea mwisho wa mgogoro wa kodi mpya, lakini imekuwa tofauti. Wewe ndio kaimu mkurugenzi, nini kinachofuata?
Biashara ambaye hatataka aendelee kulipa ushuru, basi apishe kwenye eneo letu la soko ili watu wengine waweze kuingia ambao wako tayari kulipa ushuru wa 50,000.
Katika sakata hili ya awali, mkuu wa wilaya aliwasihi na pengine kuwataka msifunge maduka kama sehemu ya shinikizo la wao kulipa, pengine mtumie namna nyingine. Awamu hii mnatumia sasa njia gani?
Tutachukua hatua zilizoainishwa kwenye hizo sheria.
Ile kukuita kama umewadharau, unaona ni kiburi kusoma taarifa na kuondoka bila kutaka kuwasikiliza, licha ya kwamba ulikuwa ushawasikiliza. Wewe unalipokeaje?
Mawazo ambayo wao wameyaona, mimi kama unavyoniona sio mtu wa dharau, sio mtu wa kiburi. Nimekaa Kigoma wiki nzima kwa ajili ya kushughulikia jambo hili. Hakuna mwafaka bora zaidi kama huu ambao nimeweza kueleza.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante.
Ni Zitto Kabwe, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Ilikuwa ni katika kuhitimisha kile kilichokuwa kinaonekana kama mgogoro wa muda sasa kati ya wafanyabiashara na manispaa juu ya ongezeko la kodi mpya kutoka 15,000 na 50,000. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.